Naam, ni kweli nimekupata kabisa. Niko mjini Wote hapa kaunti ya Makueni, ambapo tunataka tusikie maoni ya wakazi wa kaunti hii baada ya kupata gavana wa pili Mutula Kilonzo Junior ambaye aliapishwa hapo jana. Tunataka tusikie, je, wana mambo gani ambayo wanataka yashughulikiwe, kwa sababu tulimuona gavana akiapishwa jana aliweza kusema kwamba ile manifesto ambayo alikuwa nayo ataweza kuizingatia katika kipindi chake cha miaka 5. Lakini tunataka tusikie kutoka kwa wakazi wa kaunti hii. Tuanze moja kwa moja, karibia hapa tu, uanze na jina na utuelezee wewe kama mkazi wa kaunti ya Makueni, masuala gani ambayo ungependa yaangaziwe na gavana ambaye aliweza kulishwa kiapo hapo jana?
Kwa majina naitwa Voke Madola, ni mkazi wa Wote hapo Shimo Estate, mwanafunzi wa chuo cha Wote. Kwangu katika shule ya Wote ningependa new governor atuangalie basari hapo hivyo. Unapata basari zina delay, zingine hazikuji. Unapata mwanafunzi hapo anateseka hapo comrade. Unapata wengine hata hatusomi, hatufanye mtihani juu ya fee. Unapata mzazi akishashughulikia shopping, unapata renda ashalipa, fees ina delay kidogo, unapata hizi pata yote. So basari zingekuwa, ungepata hatuendi hata kuhustle. Mtu kama mimi weekend lazima ni hustle ndo nikule sapa. Kama weekend mimi lazima niuze uji ama mayai ama kahawa. Sasa hapa hivi nimeshikilia hapa hivi lunch yangu hivi, hii ndo naiamini.
Naam, ni maoni ya wakazi hapa. Tusikie mwingine hapa, una matarajio gani kwa gavana ambaye mliweza kumpigia kura na akaapishwa hapo jana?
Asante sana. Majina yangu naitwa Mchungaji Kioko. Niseme kwamba jana tulishuhudia kuapishwa kwake Gavana Makueni wa pili, Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior. Tuseme ya kwamba matarajio tunayo mengi sana, kwa sababu tukiangalia katika ile manifesto yake tunaona yale ambayo anataka kuanguzia, sana sana mambo ya maji, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya kufanya Makueni ionekane kuwa ni kama yaani iwe katika mahali inaweza angaliwa katika Kenya. Kwa hivyo sisi, hiyo ni manifesto na siasa zimekwisha. Sasa ni utenda kazi. Lazima sasa adhihirishe kila ambao ameandika katika manifesto yake kwa kuenda kufanya kazi kwa wananchi wa Makueni. Hiyo ndio tunatarajia, maana kuna ukosefu wa maji katika sehemu nyingi sana za Makueni. Mambo ya elimu bado, ukiangalia kuna changamoto sana za fees, watoto kulipa karo kwenda namna hiyo. Ukiangalia tena kuna ukosefu wa matibabu ambao yanahitajika kwa mwananchi, mpaka unapata ya kwamba katika zahanati zetu hakuna dawa ambazo zinapatikana kule. Tulikuwa kuna mfumo wa Kivutha card, lakini hata ukilipa hiyo card unaenda pale unatibiwa, kisha baadaye unaambiwa nenda kanunue nini dawa. Unapata kwamba hata kama universal, unaweza universal health care, lakini haijakamilika. Kwa hivyo tunataka matarajio yetu ni ya kwamba tuone manifesto yake imefanya kazi, ndio tuwe tumejua ya kwamba tumepiga kura na imeleta faida kwetu.
Naam, tusikie wa mwisho hapa kabla hatujaenda kaunti ya Kiambu kusikia nini wanasema kule. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Makueni una matarajio yapi kwa gavana ambaye mliweza kumchagua?
Matarajio ya gavana tuliyemchagua na akaapishwa jana Mutula Kilonzo Junior ni mengi. Kulingana na manifesto yake, kulingana na kampeni yake vile alikuwa anapiga na zile vitu alikuwa anasema, tuna uhakika sana hizo vitu atatenda, na sababu Makueni iko mahali hajaipata kama haiko sawa, iko tu sawa, lakini akiongeza experience yake ile alikuwa nayo Senate ishuke hapa katika kaunti ya Makueni, tunajua Makueni yetu itaendelea vizuri. Na kuna kitu jana nitasema niliona wakati wa kuapishwa, tuliona ma MP wenye tulichagua wote walikuja, kumaanisha gavana na wabunge wote watashikana na ma MCA wote jana pia tuliwaona, meaning hao watu wote wakishikana pamoja, Makueni yetu itaendelea mbele.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia mwenyewe kutoka kwa wakazi wa kaunti hii, wanasema kwamba wana matarajio ama wana matumaini makubwa na gavana Mutula Kilonzo Junior. Wanasema masuala ya maji, masuala ya barabara na miundo misingi, elimu, na vile vile wanafunzi wengine wameweza kuzungumzia masuala ya hata kuwa na basari. Ni masuala ambayo wanaamini kwamba yakizingatiwa basi ile hali ya kimaisha yao yataweza kuimarika. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni mjini Wote, nitakupeleka moja Pamoja hadi kaunti ya Kiambu tusikie maoni ya wakazi wa kaunti ya Kiambu.
Kuapishwa kwa gavana wa nne hapa kaunti ya Kiambu, Daktari Kimani Wamatangi, tumeyazuru sehemu fulani hapa kaunti ya Kiambu ambapo wananchi wako na maoni tofauti kuhusiana na miradi ambayo wangetaka ingine aanzishe na ingine aendeleze ambayo ilikuwa imeanzishwa na gavana wa hapo awali Daktari James Nyoro.
Intervention ya governor yeye mwenyewe, kwa sababu mtu ana apply anapeleka maps zake zinachelewa, na kwa sababu watu wengine wanajenga mijengo na madeni ya benki, so wakati approval inakuja ikiwa imechelewa, mtu anakuwa harassed na loan ya benki, anajenga kwa haraka haraka, inaanguka, inaporomoka, inaua watu. Tungetaka intervention ya governor mwenyewe awe akiangalia on a weekly basis zile applications zimekuja, na as soon as possible zinafuatiliwa, zinakuwa approved to avoid the corruption issue ya ati umechelewa unatakiwa uhonge mtu.
Arahisishe hizo process za kupewa hizo barua za kujenga nyumba.
Revenue zikuwe chini ndio tupate pesa ya kuendeleza biashara zetu.
Kama tunaweza pata soko la kuuza hayo mazao yetu, kama ni wale ambao wanakuza mimea kama mboga, wanapata soko ya kwenda kuuza. Wenye wanafuga kuku wapate pahali pa kupeleka mayai, na hata wale wanafunga kuku ya nyama pia na wao waweze kujua kwenye wanaweza peleka kuku yao. Wale wa maziwa nao, kama ni processing plant, kama inaweza tengenezwa, hiyo yote tunaweza shukuru.
Tunataka hizi polytechnics zote zikue zi expand ziwe na theater, tuwe tunaenda kufanyia practice huko ya drama, ya music na mambo zingine mingi, michezo ya aina mbalimbali, na tunatarajia hayo mambo yote atakuwa akifanya. Tena hii mambo ya manifesto alikuwa nayo ya maji kuleta mashinani, stima na barabara zetu, especially hapa kwetu Limuru. Kumekuwa na shida mingi sana ya barabara. Na tunatarajia ati gavana wetu wa Kiambu atakuwa akifanya akitutengenezea barabara na opportunity wanalika wapate kazi.
Issuance of a title deed to those who own the land and they don't have the titles. I wish if it is given the priority, first priority when he takes the office.
Ombi letu ni hizi siku 100 alituahidi kabla ziishe. Alisema atakuja tufungulie benki ili tukopeshwe pesa. Sisi tunaogoja sana na tunamuomba sana aweze kutekeleza hapo juu. Hapa biashara saizi ziko chini, kazi ziko chini, unaona COVID ilileta shida, maneno ya kampeni pia kumekuwa siku nzuri, maisha imekuwa juu sana. So sisi tunaomba within hizo siku 100 atekeleze wajibu wake.
Hayo yote ni kuhakikisha kuwa maendeleo yamezuru maeneo yote ya kaunti ya Kiambu na kuwa watafurahia uongozi mpya wa Gavana Kimani Wamatangi. Runinga ya Citizen hapa kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Gekunga.
Ni siku kubwa leo kwa sisi watetezi wa haki za kibinadamu, kwa sababu tunaona uongozi mpya unachukua mamlaka, na mambo ambayo tungetaka serikali ya Andrew Mwadime ipeane kipaumbele kwanza ni katika masuala ya uwajibikaji. Katika hii kaunti iliyopita tumekuwa na matatizo ya uwajibikaji, kwa hivyo tunatarajia kwamba serikali yake itakuwa na uwajibikaji, na pili patakuwa na kuhusisha jamii ambalo pia imekuwa ni changamoto kubwa, na katika maendeleo ni lazima jamii iweze kuhusishwa katika kila masuala yote ambayo yanatolewa katika uamuzi. Na pia tunatarajia kwamba katika kaunti yetu tumekuwa na changamoto ya masuala ya ardhi. Kwa hivyo tunatarajia serikali yake itakuwa na mbinu mwafaka za kukabiliana na changamoto za ardhi.
Sisi kama vijana tumeachwa sana, tumekuwa nyuma hasa kwa ule utawala uliopita, na kwa utawala huu tunatarajia tushirikishwe kikamilifu.
Tungependa kuona kaunti yetu inasonga mbele kimaendeleo. Tumekuwa tukirudi nyuma tukiwa namba 46 out of 47. Tumekuwa tukijionea, lakini leo tunataka mwelekeo mzuri kwa kaunti yetu.
Tarajio yangu ni makubwa kwamba kipindi ambacho kimepita sisi kama walemavu tuliona kwamba tulisaulika sana, sababu hatukuwa na wakilishi katika bunge hili letu la Taita Taveta. Kwa hivyo matarajio hapo ni kwamba kipindi hiki sisi kama walemavu tutakumbukwa Na pia gavana ambaye anachukua wadhifa wakati huu kwamba atachukulia masuala ya walemavu kwa uzito.
Na mtazamaji, tumekita kambi hapa kaunti ya Tharaka Nithi, maeneo ya Mukothima, ambapo tunaungana na baadhi ya wakaazi ili mradi tu kuwapea nafasi katika kuchangia mada ya siku ya leo.
Kulingana na vile Our Excellency Governor Muthomi Njuki jana alisema ni kwamba yeye kuna majani chai ili inalimwa na wale watu wa Chuka za Mang'ombe huko juu na sehemu zingine za Mara constituency. Alisema ata make sure ameka guarantee minimum return, na hiyo ni kazi ya waheshimiwa wateule ma MCA elect.
Kweli kwamba vijana wengi hawana kazi, lakini kutoka Gavana Muthomi Njuki aingie, ameanza kuinua vijana kwa sekta mbalimbali. Tumeona pale Chuka Town amejengea vijana nene hizo garage, mahali vijana wanaenda wanafanya kazi zao za kujipatia kipato cha kila siku.
Tuangaliliwe tafadhali, sisi tujikuze kama wasanii, tuwekewe studio. Hiyo ndio kitu, hiyo ndio muhimu sana kwa kwetu sisi, tuwekewe studio hapa. Okay, tuko na vikundi zetu, tuko na vikundi za wasanii yenye tumefomu ya Tharaka Nithi. Tunaweza pewa kama hata ni kupewa hata pesa tujifungulie studio zetu, the better.
Gavana wetu Muthomi Njuki alikuwa ametupromise hapa Mukothima atatuwekea rami na hakutuwekea, lakini kama muda ilikuwa kidogo, saa hii ako na muda ya kutosha atuwekee rami hapa Mukothima. Hiyo ndio kitu tunaomba Muthomi Njuki kama gavana wetu.
Nimegombea viongozi wasikane ili watufate kutuongoza, sababu tumeomba sana wapite. Sasa mambo yangu ni wasikane pamoja ili watuongoze, kama ni rami watuwekee Mukothima, hata kama ni kutufanya maendeleo, watufanye maendeleo hii anastahili.
Yamekuwa maoni ya wakazi hapa kaunti ya Tharaka Nithi, wote wakitoa wito kwa viongozi kuweza kuungana na kuwa na umoja, ndiposa waweze kukamilisha baadhi ya ahadi walizowekea wakazi, ikiwemo maji, barabara na kujengewa masoko hapa kaunti ya Tharaka Nithi. Sina la ziada, jina langu naitwa Nelson Mboso.
Siku moja baada ya magavana tofauti kuapishwa katika nchi yetu ya Kenya, hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo tutaungana na wananchi watueleze ni matarajio yapi wangependa gavana aliyeingia kwa kiti afanye na aanzishe kazi katika kaunti ya Machakos.
Sisi kama wakaaji wa Machakos County tunatarajia sana afanye ni kuangalia sana mambo ya biashara za watu wetu, kwa sababu watu wetu wako na kufinyiliwa kwingi kutoka wakati wa kule mwanzo hata wakati huu kulikuwa na COVID. Watu wako na matarajio kwamba mama ataangalia sana ile environment ambayo watu wanafanyia biashara ikuwe conducive, na sana sana ile ushuru wanatozwa kwanza iende chini.
Shida mingi ya Machakos ni maji. Hata kama atachimba kila wodi borehole, hata kama ni mbili moja, na asambaze hiyo maji isambazwe, itakuwa mzuri. Na sana sana kuna wale wanaishi katika milima, angalie vile tutapata maji huko kwa mlima.
Kitu ya kwanza, gavana mpya lazima aangalie ni matatizo yepi ambayo yako katika kaunti yake. Kwa mfano hapa Machakos tuko na shida ya barabara, tuko na shida ya maji na tuko na shida ya madawa katika hospitali. Na vile vile tuko na shida ya wanabiashara wadogo wadogo. Kutakuwa na mpango gani wa kusaidia wanabiashara wadogo wadogo? Kwa mfano kama kuwapatia tax free, upate kwa mwaka mzima walipi tax, uangalie shida ya maji huko at least tuone, kwa sababu balls zimechimbwa mingi, hiyo maji inaweza sambazwa vipi iende kwa wananchi wengi, hata kama kutakuwa na water points, tuone mabarabara zimetengenezwa, tuone mwananchi amepata value ya kura yake.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi wa kaunti ya Machakos, ambapo hisia zao mingi ni kwamba gavana mpya anafaa kushughulikia miradi ya maji na hakikishe maji imefika kwa maboma tofauti katika kaunti hii. Pia wamedokeza ya kuwa katika mahospitali kunafaa kuwa madawa kwa kuwa gavana aliyetoka kulikuwa shida ya madawa katika hospitali. Wameongezea kusema pia mabarabara tofauti yafaa kutengenezwa ili uchumi na biashara ziinuke. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam.